Walimu Wazalendo limetoa wito kwa jamii na jumuiya mbalimbali mkoa wa Iringa kuelekea miaka 45 ya maadhimisho ya CCM kuwakumbuka wazee na watu wenye uhitaji maalum. Akizungumza mara baada ya kukabidhi msaada wa chakula kwa baadhi ya wazee kata ya Ipogoro, katibu wa jukwaa hilo amesema pamoja na changamoto za mahitaji muhimu walizonazo wazee hao, lakini hali ya upweke walionayo miongoni mwao inaleta simanzi inayopelekea wazee hao kukosa matumaini kwa jamii inayowazunguka.
Naitwa Winston Mwinuka, ni katibu wa Jukwaa la Walimu Wazalendo mkoa wa Iringa. Leo pamoja na walimu wenzangu tumefika kwenye eneo la Ipogoro pamoja na Nyamuhanga huko kata ya Kitwiru kuja kutembea kwa wenzetu wenye mahitaji mbalimbali. Tumetembea kuwaona wazee na kuwapa misaada mbalimbali, lakini pia tumetembea kumuona ndugu yetu mmoja anaitwa Imma ambaye ana changamoto ya ulemavu, na kutembea kwetu kwenye maeneo yote haya tumebaini mambo kadhaa. Mbali na kutoa misaada, tumeona kwamba wenzetu hawa wanayo mahitaji makubwa, na sisi kama jamii tunao wajibu mkubwa wa kuhakikisha kwamba huduma hizi ambazo tunazitoa, basi kutoa wito kwa wenzetu wengine pia kuona kwamba ipo haja ya kutoa misaada zaidi, na kwa serikali imekuwa ikitoa jicho kwenye kuangazia makundi hayo, lakini tunadhani sisi tuliotembea leo kwenye maeneo hayo ipo haja ya kuongeza mkazo kwenye kuona namna ambavyo tunaweza kushirikishana jamii pamoja na serikali kwenye kuleta msaada wa karibu zaidi kwenye makundi haya ambayo tumeyataja na sisi tumeyatembelea. Mchango wa jamii, vyombo vya habari na serikali katika makundi haya ambayo tumeyataja ya wenzetu wenye uhitaji, mosi ni kutoa uelewa pamoja kwa jamii yote kwamba makundi haya hayapaswi kutelekezwa, yanayo mahitaji, yanahitaji upendo, na kwa hivyo mbali na kutoa elimu, tunao nafasi ya pamoja kwenye makundi hayo, wanahabari, wanajamii na taifa, kuhakikisha tunaweka muda wetu na rasilimali zetu walau tunazozipata kadri Mungu ametujalia kuweza kuyafikia makundi haya, na msukumo utolewe zaidi kwenye tu kutobaki kwenye kusema kwamba tunayo sababu ya kusaidia, lakini basi tufanye kwa vitendo, na wenyewe hawa tunapokuja kuwatembelea wanaguswa na kuona kwamba upendo.
Kwitsa kukuwungila.
Bukwitsa
Vake vikwitsa vene ikingi kikono kange.
vakehile vunonu.
Amesema mmefanya vizuri.
Tumefanya vizuri. Asante sana.
Azidi kutupa nguvu, azidi kutupa upendo, azidi kutupa amani bibi wangu.
Asante sana.
Tumshukuru Mungu. Mungu ndio wa kumchunguza, atutunguze mbele ya safari.
Asante sana.
Asante, asante.
Changamoto nyingine tunaokutana nao huku mtaani ni wazee hawa kuachiwa wajukuu. Anatalea Mbugi ni bibi yake Imma. Baada ya baadhi ya watoto wake kufariki, wamemwachia wajukuu. Anaishi na mjukuu wake ambaye sasa ana umri wa miaka 26 mwenye ulemavu wa viungo tangu kuzaliwa kwake, lakini pia ana uoni hafifu. Bibi huyu anasema sasa hana nguvu tena, anaishi kwa kutegemea shamba lake lililopo jirani na nyumba yake ili alime, amtunze Imma na kupata msaada kutoka kwa baadhi ya wasamaria wema.
Mimi kwa kweli ninashukuru tu kwa kuja kwenyu. Mimi nawashukuru walimu wa Wazalendo. Ukweli mimi nashukuru sana kuja kutuona sisi watu sisi. Maneno mengi kwa kweli najua kama mnavyotuona. Sasa nakuwa maskini wote na mwenzangu maskini na mimi na maskini, macho kama macho kama macho kama. Ukweli jamani, mimi ninashukuru tu kwa kazi mlioifanya. Nafurahi mwenzenu mimi kwa kweli.
Na mbarikiwe.
Mungu awalinde kwa kazi yenu.
Asante kwa kuwaleta wageni hawa, kwa kazi walioifanya ni kubwa mno. Wanavyoenda Mungu waende salama Baba, na siku wanavyokuja waje salama. Mimi nakuomba ni wewe Baba, sina mwingine, na kutegemea wewe Baba.
Kwa miaka 15 sasa, dada huyu amekuwa akitoa huduma kwa wazee hawa na watoto wenye mahitaji maalum kwa kuwatembelea majumbani na kutoa misaada mbalimbali ikiwemo chakula, mavazi, matibabu, magodoro na kadhalika.
Je, nini kinamsukuma kufanya haya?
Jina naitwa Mwajuma Nziku, natokea kiwanda cha maziwa cha Asasi. Hii kazi nimeifanya kwa muda wa mwaka wa 15 sasa. Niko nyuma ya mtu, siko peke yangu, niko nyuma ya bosi wangu, mimi ni mwakilishi wake. Na changamoto nazozikuta sana katika hizi familia, yaani walio wengi ni chakula, maradhi. Kwa hiyo yani kama jamii tunatakiwa tuwaunge mkono wanaosaidia, tuwe nyuma yao ili tuweze kupambana kwa pamoja, tuweze kuwasaidia. Kwa yoyote anayeguswa na hili jambo, kae nyuma, tunatakiwa tusaidiane nao, sababu wengi wao hawajiwezi, sema ukweli, wao wanakula mlo mmoja, wengine inapita hata siku mbili hawajala. Pa kulala napo ni shida, mtu anatandika tu kanga analala. Sasa kama jamii kwa kweli tusaidiane nao. Nimejifunza ndio hivyo, yani usimbague mtu, yani unatakiwa ushikamane naye, yani haichagui kama hivi umemwona Imma eti umpotezee, hapana. Unatakiwa umuunge mkono, umsaidie pale anapokuwa na uhitaji, unatakiwa umsaidie, yani usimwache bure. Kwa hiyo yani unaguswa, yani ukijiona wewe unakula unashiba, afu chakula unachezea, afu ukienda nyumba nyingine unakuta mtu anakuambia mimi sijala toka juzi. Kwa hiyo yani unaguswa, yani chakula unatakiwa ni umsaidie mtu yoyote yule unaona ana uhitaji huo. Familia zingine kweli ndugu wapo, lakini ndio hivyo, yani hawaguswi kabisa, yani kama hii familia yangu natakiwa niisaidie. Yani wanaiacha tu. Lakini wewe ukitoka huko ukienda ukiisaidia wanakucheka, yani wanaona kama unajikomba hivi kuisaidia hiyo familia yake. Lakini wewe umeguswa na ndio maana unaisaidia. Tuungane kuzisaidia hizi familia, hatutakiwi kuzitenga. Na hizi ni familia zao. Sasa sio sisi tunaowasaidia, yani kama ni familia zao, lakini sisi tunaguswa na ndio maana tunazisaidia. Kwa hiyo na wao tunawaomba, yani tuungane nao katika kuzisaidia familia. Wasituache sisi peke yetu, kwa sababu eti sisi tumejitolea kuwasaidia, watuache sisi kusema wale mbona wanasaidiwa? Hapana, hiyo haileti picha nzuri. Tunatakiwa tuungane nao, yani kuwasaidia.
Pengine swali ni je, miongozo na sera na kilio cha muda mrefu cha kuwepo kwa sheria ya kuwalinda wazee zinatekelezeka? Wazee hawa sasa wameishiwa nguvu. Ukosefu wa mahitaji muhimu ni changamoto kubwa. Hali duni sambamba na kuto kujaliwa ni mambo yanayohitaji kutazamwa kwa jicho la tatu, sio tu na serikali pekee, bali pia na jamii kwa ujumla, kwani kijana wa leo ndiye mzee wa kesho.